Mwanaume mmoja raia wa India amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kulipiza kisasi kwa nyoka aliyemng'ata mguuni kwa kumkamata nyoka huyo kisha naye kumng'ata na wote wakaambulia kupoteza maisha. Mwanaume huyo Rama Mahto mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa jimbo la Bihar, wilaya ya Nalanda nchini humo India, anadaiwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021, ikiwa ni majira ya jioni, akiwa nyumbani kwake amelewa tiki tiki, nyoka alipita na kisha kumng'ata katika sehemu yake ya mguu. Mahto baada ya kuona hivyo, inadaiwa alikasirishwa na kitendo cha nyoka huyo na bila uoga wowote aliamua kumkamata nyoka yule na kisha kumng'ata hadi kifo. Ndugu na jamaa walifika kwa lengo la kutaka kumsaidia kumuondoa ile sumu ambayo ilikuwa tayari imekwisha kutapakaa mwilini, ili mradi tu asidhurike, lakini akakataa, na ndipo hali ilipozidi kuwa mbaya na kusababisha kifo chake. Anadaiwa baada ya kuhakikisha nyoka yule amekufa, aliamua kwenda zake ndani kulala, licha ya jitihada za kutosha ambazo zilifanywa na ndugu zake kumpeleka hospitali. Baadhi ya watu ambao wameshuhudia kisa hicho wanasema kuwa bwana huyo Mahto wakati anamng'ata nyoka yule alisikika akimgombeza nyoka huyo kwa kumtolea maneno yenye ukali. "Unawezaje kuning'ata sasa? Nitakung'ata hivyo hivyo kama ulivyoning'ata." Alisikika bwana huyo Mahto ambaye kwa sasa hayupo tena katika dunia ambayo tunaishi mimi pamoja na wewe. Baada ya uchunguzi, madaktari wakabaini kuwa wakati wa purukushani, wakati bwana yule akimng'ata nyoka yule, yule nyoka alikuwa tayari amekwisha kumng'ata huyu bwana zaidi ya mara 10 katika uso wake, na ndicho ambacho kilisababisha kifo chake. Na mpaka sasa nyoka pamoja na huyo bwana wote hawapo duniani. Pombe. Labda pengine asingekuwa kalewa, angewasikiliza ndugu zake wakampeleka hospitali, ama labda pengine ni hasira, mimi na wewe hatuelewi, lakini ni moja kati ya visa ambavyo vimezua gumzo katika mitandao ya kijamii hasa huko katika taifa la India. Vipi, haijakugusa? Sielewi. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo muda wote itakujuza kadri tunavyozidi kukuletea taarifa mbalimbali. Lakini pia kwa sasa tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti, na unaweza ukapata habari mbalimbali kwa kuingia Google tu na kusearch kwa www.sns.co.tz. Huko pia utatupata. Mimi naitwa Harith Jaha na kushukuru sana.